Ambako tayari wagombea wanane wamejitosa kwenye kinyang'anyiro cha kumrithi marehemu James Mukwe Lusweti. Kampeni zimekamilika jioni hii kwa kishindo, anavyoarifu mwanahabari Elvis Kosgei.
Joto la kisiasa limedhihirika katika bunge hili la Kabuchai, huku wagombea wanane wakijitosa kwenye ulingo wa siasa ndani ya kaunti ya Bungoma. Itakumbukwa kuwa baada ya kifo cha James Mukwe Lusweti mnamo Disemba, pengo hili lilisalia kuwavutia wanasiasa kadhaa. Baadhi ya wapiga kura wamesema kwamba wataangalia sera za wagombea na uwezo wao wa kukamilisha kazi aliyoanzisha marehemu.
Mtu ambaye ataangalia masomo ya watoto wetu, wanalipwa aje, wanasoma aje, mambo na CDF anaileta kwa namna gani, huyo ndio tutakuwa tunamkubali hapa chini.
Vijana tuko nyuma sana, kwa sababu ukiangalia eneo kama hili tuko na ukosefu wa maji, barabara ni iko chini na vitu zingine kama mambo na masomo, mashule zetu hazina vifaa za kutosha.
Chama cha Ford Kenya ambacho kimeshikilia kiti hicho kwa muda kimesema kwamba kitapigania kwa udi na ambari ili kuurithi mkoba wa marehemu. Kinara wa chama hicho Moses Masika Wetangula alizunguka maeneo kadhaa kumpigia upatu mgombea wake Majimbo Kalasinga.
Mtu akija kunishinda hapa nyumbani, kusema kweli itakuwa ni utata kwangu kisiasa, lakini I'm not worried. I have no worry whatsoever. I am so confident, like I know who I am. I know who Majimbo is. I know who these MCAs are. Don't worry about the MPs. Those MPs are on borrowed time. They are running on an outer lane. We are running on an inner lane. And we are going to win this seat regardless, because we know our people and our people know us.
Kulingana kwanza, wameningojesha bure bwana. Mimi naangalia na nataka tufanye betting na wewe. Tuweke hata milioni 1 hapa kwa meza. Nikipita unipe milioni 1, lakini nikipita nikianguka wewe kule milioni. Najua hiyo milioni mimi nitakula.
Nacho chama cha UDA kinajipiga kifua na mgombea wake Evans Masinde Kakai. Kakai ambaye yupo katika chama kipya cha UDA anatarajiwa kumenyana na Kalasinga kwenye kivumbi hicho cha Machi tarehe 4.
Mara hii hakuna kuiba kura. Wabunge wamekuja wote hapa, hao ndio watakuwa agent. Kwa hivyo hakuna kuiba kura huko, tutakuja, kura zitahesabiwa na mshindi atatangazwa. Kuiba kura huko hakuna.
Wewe si mkaaji wa Kabuchai, siku hiyo ukionekana kwa room yeyote ati wewe ni agent, ujue mambo yako itaishia hapa. Tumejua hiyo na tumeweka wananchi on alert.
Sisi tumekuja hapa wote ni kujaribu kutafuta mtu ambaye atarekebisha uchumi wa Kabuchai ambaye ilikuwa imeharibiwa na mtu anaitwa Moses Masika Wetangula.
Yao wanachagua kiongozi mchapakazi. Ule kiongozi ataleta stima, maji, mambo ya basari, mambo ya mashule na CDF isimamiwe vizuri. Hiyo ni sauti ya hapa ya Kabuchai.
Wagombea wengine Amos Wekesa wa Federal Party, wagombea binafsi Peter Kapana, Daktari Gaspar Wafubwa, David Kibiti na Scholastic Murunga wanatarajiwa kutifua kivumbi kwenye kipute hicho. Huku kampeni za eneo bunge la Kabuchai zikifikia kileleta, kila mwamba ngoma ameonekana kuvutia upande wake. Wengi wanasubiri tarehe 4 ambapo wakazi wa eneo hili wataamua mbivu na mbichi. Elvis Kosgei, KTN News, katika eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma.
Aisee mtazamaji na